Watu wa Sugoi wakati miti zote. So sijui kama alichaguliwa Atwoli kama kwa COTU a protect mambo ya kukata miti na watu wa kujinyonga.
Haikuangi rahisi, si ndio? But ikifika iko sawa.
Ukienda industrial area unapata kwamba kuna wafanyakazi wengi ambao wengi wao kwa bahati mbaya mashine amekata vidole, wengine wamegandamizwa na wenye kampani, lakini Francis Atwoli huwa haongei kuhusu mambo ya wafanyakazi.
You don't force.
Lakini kuna mswada ambaye imeletwa katika kwenye bunge la Senate ili mashirika zote ambayo yanatetea wafanyakazi baada ya miaka 2 huwa wanachaguliwa. Na Atwoli amekuja na mambo ya kuonga Senate. Nataka kuonya Atwoli. Atwoli, ukidhubutu kutamper na hiyo petition yetu ya kwamba unataka kuonga Senate ili usitolewe katika kwenye ofisi, imefika wakati sisi kama wafanyakazi tuondoe Atwoli kwa ofisi, na tunaomba Senate msikubali kuchukua pesa ya Atwoli.
Mike.
Atwoli akanyage nje, tupitishe petition. Baada ya 2 years tunaenda uchaguzi kuchagua wale watu ambao wanatetea wafanyakazi wa umma hapa Kenya, kwa sababu Atwoli amezoea kuita watu kwa hoteli kisha anawadunga pesa kidogo kidogo, ananominatiwa.
Willy, jana mkuu niliona tena anagawa pesa matao saba kwa gate.
Tunataka Senate mfanye haraka sana kabla toke US apate kama tumeshapitisha hiyo petition nyumbani, kwa sababu Atwoli amekuwa na tabia sana ambayo kuja kutulaghai. Atwoli leo hii hapa tulikuja juzi na Ketraco. Ketraco imeuziwa na Muhindi. Atwoli hawezi tetea mfanyakazi. 2017 tuliona kwamba kuna Mchina alikuwa anachapa Mkenya kwa sababu amechelewa kuingia kazini, ameingia kuchelewa kwa dakika 5. Atwoli hakuiongea. Hapa Industrial wale company zote za Wahindi huwa wanalipa Atwoli ndiye Atwoli asitetee mfanyakazi. Sasa tukipeleka petition ambayo inafaa kutoa Atwoli, Atwoli anapiga simu kutoka US, hata anapigia spika ya nani Kingi, ati Kingi hiyo motion isipite. Atwoli lazima hiyo petition tupitishe kwa Senate kwa haraka, ila Atwoli apelekwe nyumbani.
Tano watu.
Atwoli amekuwa vibaya na Atwoli huyu baadaye anatetea mfanyakazi kama Gachagua. Atwoli anaongea juu ya mfanyakazi vibaya kama Gachagua, au ni mtu kama hiyo?
Tuliacha tunakaa jana.
Wakati badala Atwoli atetee Gachagua ambaye ni mfanyakazi wa umma, Atwoli anaongea juu ya mfanyakazi vibaya apelekwe nyumbani. Huyo kweli mtetezi kweli? Then wakati ya petition anapiga simu, tunakwambia Atwoli, jipanga kwenda Khwisero, kwenda kutulia kwako. Lazima tulete sheria baada ya miaka 2 uchaguzi kwa Atwoli na wale wengine. Jambo la wale waizi, nataka kuambia Rais William Ruto
Mi hata sijui. Sijui hata wenye walienda.
na ambassador ya US na wale washirika wake, Mheshimiwa Rais, Turkana kuna shamba ambayo tunapea broker ambao ni waizi, wauaji ambao ni wazungu. Kenya tutaruhusu jinsi Kenyatta na Odinga waliruhusu kule Laikipia wakapeana kwa United UK, nchi ya Uingereza. Ukienda kule Laikipia, Kenyatta na Odinga ndiye alipea hao broker, hao wazungu ambao wanatoka England, ndio wako na shamba kubwa, eka kubwa pale, kwa mambo ya kukuja kulaghai. Sasa pia Ruto anataka kuleta wale waizi ambao walimsaidia kupata kiti, wale wa Marekani wapewe shamba Turkana. Hakuna shamba Turkana. Ambia waizi waende wapewe shamba kule Israel. So wao ndio wana support vita wa Israel, waende wapewe shamba na kule wa Israeli kama wanataka mahali ya kujengea military zao. Hapa Kenya tuna vita ambao wanakuja kuweka mambo ya military Amerika. Amerika ikitaka mahali ya kujenga mahali ya ni kambi ya wanajeshi, wajenge Somalia, wajenge South, wajenge kule Congo, wajenge naitwaje? Hawa wandugu zetu hawa warefu warefu au South Sudan, aende ajenge huko. Mambo ya kuibia Mkenya wache. Hiyo ni namna ni, hiyo ni hulka. Utapata Mheshimiwa Rais anataka shamba ya Waturkana. Utapata hiyo ni njama ya Mheshimiwa Ruto na Waamerika wanataka kuchukua shamba ya Waturkana. Hakuna shamba ya Mturkana itachukuliwa. Hii ni mambo ya uizi. Kenyatta na Odinga walipea shamba ya watu kule Laikipia kwa wazungu wa England. Hiyo tumenyamazia. Sasa pia Ruto anataka kuleta watu wake apee shamba kule Turkana. Kwani tulirogwa? Wakati hapa Kenya kuna watu ambao hawana nusu, hata nusu shamba mahali wanaishi. Tuwapee hawa ndugu zetu waishi. Wakenya mahali imefika, tuambieni ukweli. Hao wazungu warudi kwao. Mimi sitambui wazungu. Hapa juzi Ndio nasikia ya kwamba huyu ambassador Amerika anasema ya kwamba wale watu ambao wanauliwa, wale ambao wanapotea, ya kwamba Safaricom inapeana. Kama Safaricom inapeana, si wachukue hatua kwa Safaricom. Wacha ku blackmail wa Kenya. Mheshimiwa Ruto, hakuna shamba ambaye atapewa wazungu. Wazungu warudi kwao. Mimi si mzungu na sitaki kwenda Amerika. Kwa nini watu lazimishana na wazungu hapa Kenya? Wazungu Waafrika wana shamba, unaleta wazungu kupea shamba. Jinsi Kenyatta alifanya. My friend, tusizoee na nyinyi viongozi. Tusizoee na nyinyi. Waturkana mukatai, na kama itashindikana, chapa mtu kitu. Asanteni sana.
Namba 2.